Yeah! Mambo vipi Tanzania? Na hii ndio mchezo Super Grand Finale, au sio? Tarehe 30 mwezi wa 11. Cheko langu linaashiria kabisa kwamba leo ni siku adhimu ya wewe kuibuka mshindi wajichagulie ndani ya mchezo Super hapa ITV. Langu jina niite Didi Pesa, Didi Super, Didi jichagulie zaidi, alongside beautiful Queen Dolly Dolly.
Yes, leo ni siku ya tarehe 30 mwezi wa 11. Kama tunavyofahamu kwamba kampeni yetu ya Jichagulie Zaidi ya mwisho wa mwezi inafikia tamati na tunapata superstar wetu leo wa mwezi. Atakuwa ni nani, anatokea wapi? Hapo ni baadaye, baada ya kuchezesha lile draw letu kubwa kabisa ambalo watu walikuwa wanalisubiria mwezi mzima. Zile zawadi tatu, leo anaondoka nani na zawadi gani atakayoichagua, tutakuja kujua baadaye baadaye. Sasa hivi kitumbo joto, kila mtu anataka kufahamu itakuwa vipi, lakini endelea kushiriki mchezo Super kwani muda bado unao, bado hatujachezesha draw. Kwa hiyo wewe unaendelea kuwa na nafasi kubwa sana ya ushindi. Hapa ni bandika bandua. Je, imekuwa vipi? Tarehe 30 mwezi wa 11 huu hapa tumeshatoa Jichagulie Zaidi na tunamaliza na kampeni yetu. Inakuja sasa msimu rasmi kabisa wa sikukuu.
Yeah.
Itakuwa vipi hapo, kuna nini? Yote hayo tutakuja kukujuza kwa sababu mchezo Super bado inaendelea kupatia wewe nafasi ya kutosha kabisa ya kuendelea kuwania ushindi ndani ya mchezo Super. Tunasimamiwa na Bodi ya Michezo ya Kubahatisha Tanzania, vigezo na masharti kuzingatiwa. Una miaka 18 na zaidi, shiriki sasa kupitia Airtel, Vodacom, Halotel, Tigo, TTCL, mitandao tajwa iliyotajwa hapo, basi wewe unaweza ukashiriki. Leo nani anatoka kimasomaso na kuchagua zile zawadi zetu tatu?
Muda mchache kuanzia sasa tutakwenda kumtambua zawadi zetu.
Zile zawadi zetu kwanza, hebu wape wivu wa maendeleo.
Zawadi ambazo ziko hapa, zawadi ya kwanza ni gari aina ya Toyota IST ikiwa ina bima ya mwaka mzima, ikiwa na mafuta full tank na ikiwa imeshafanyiwa service, au sio, ya kutembea zaidi ya kilomita 3,000. Yani hiyo tunamaanisha ni kilomita 100 kwa siku, kilomita 100 kwa siku hapa na hapa, hapa na Chalinze, yani kila siku naenda Chalinze kwa mwezi mzima.
Aya, eti.
Safi sana. Lakini bado pia kuna pikipiki mbili na bajaji moja, hiyo ilikuwa ni package namba 2. Lakini zawadi ya tatu shilingi milioni 15 iko hapa kwa ajili yako wewe mshindi unayetutazama muda huu, kama tu lakini utathubutu kushiriki mchezo Super sasa, na unaweza ukabahatika kuwa mshindi. Kazi ni kwako.
Ya, habari njema ni kwamba tunasikika pia kupitia Radio 1 na mambo mazuri kabisa wataendelea kuyasikia huko na kuyasikia kupitia Radio 1, lakini pia wanaotutazama kupitia ITV.
Radio 1.
Na habari njema nyingine ni kwamba unaposhiriki kupitia Radio 1 na unaposhiriki kupitia ITV, bahati ikikudondokea kupitia kote kokote pale unaposhiriki, ujue draw ni hiyo hiyo moja.
Yes. Ndio.
Kwa wewe ambao unasikiliza Radio 1 na kushiriki sasa, nambari ya kampuni ni ile ile 22 22 23, kumbukumbu namba neno ITV au nambari 777. Shiriki sasa, tunaenda kwa ajili ya kukuonyesha testimonial ya mwisho wa mwezi uliopita ambapo ilikuwa ni kule Tanga. Alafu tukirudi tutakuja kuangalia ama kujua sasa nani ataibuka mshindi siku ya leo. Endelea kushiriki kama unatusikiliza kupitia Radio 1 na vile vile kama unatazama kupitia ITV, shiriki sasa. Baadaye tukirudi tunakuja kutoa superstar wetu ni nani mwisho wa mwezi huu. Hey, haya sasa.
Yeah.
Kwa majina naitwa Ashura Ali Hoza, mimi ni mzaliwa wa Tanga. Biashara yangu ni ndogo ya kuuza visheti. Napika visheti alafu wenzangu wanakuja wananunua kwa bei ya jumla. Nimeanza kujua mchezo Super muda mrefu kidogo, lakini nikawa kijana wangu akawa anaangalia ITV kila siku, akishamaliza taarifa ya habari anaangalia ule mchezo Super. Akaniambia mama, cheza mchezo Super utapata hela nyingi. Nikamwambia sawa mwanangu, nitacheza. Siku moja nimekaa nikasema ngoja nijaribu kucheza. Juzi tarehe 31 nimekaa naangalia TV. Napigiwa simu, akaniuliza ushawahi kucheza mchezo Super? Nikamwambia ndio nishawahi kucheza. Basi leo tunakutangaza wewe ni mshindi wetu wa mwisho wa mwezi. Nilikuwa hata siamini, nikajua tu ni wale matapeli, kwa sababu kuna siku moja niko hapo ndani napika, nilipigiwa simu nimedhulumiwa 170,000. Sababu kweli mchezo nilikuwa naucheza, inaweza ikawa ni kweli. Akaniambia kuna zawadi tatu, kuna gari, kuna bajaji moja na pikipiki mbili na milioni 15. Kijana wangu akaniambia mama, chukua gari mimi nitakuendesha. Nikamwambia a.
Mimi nataka hela, sababu nachagua hela, hela nikiipata najua nitajiendelezaje mimi kimaisha, mimi kama mimi. Ndo akaniambia umekuwa mshindi wetu wa shilingi milioni 15. Yaani sikuamini kabisa, yani sikutarajia. Kwa hiyo sasa hivi nashukuru nimepata hii hela, itaniongezea mtaji wangu, utazidi kukua. Na nitajiegesha, nitajenga kibanda changu mimi na watoto wangu tutaishi. Najua hiyo hela ni kubwa sana. Mimi mwenyewe sijawahi kuishika hii hela na sijatarajia kuwa nitakuja kupata hela nyingi kama hizi katika maisha yangu yote.
Jinsi ya kushiriki ni rahisi sana. Tuma shilingi 1000 kupitia Airtel Money, Tigo Pesa, M-Pesa, Halo Pesa kwenda namba ya kampuni 222223. Kumbukumbu namba ni 777 au weka neno ITV. Kushiriki ni miaka 18 na kuendelea. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Yeah, safi kabisa. Ashura Hoza kutokea Tanga pale Muheza. Yes. Dogo alimwambia chagua gari mama, nitakuendesha.
Nitakuendesha endesha mjini. Dogo akataka kuvimba. Mama akawa na mahesabu yake.
Mama akamwambia wewe kijana, embu kuna 15 hapa, mipango iende sawa.
Tulia.
By the way, huyu ni mfanyabiashara wa visheti. Anapika visheti kwa jumla, alafu wamama wenzie wengi wanakuja kununua kwake kwa bei ya jumla, wanaenda kuuza kwa rejareja.
Alafu anaenda kuuza. Sasa akipata na huo mzigo sasa.
Sasa mchezo Super imeshamuongezea milioni 15 na yeye ndio alikuwa mshindi wetu wa mwezi wa 10. Alijichagulia mchezo Super shilingi milioni 15.
Ndio.
Wakati sisi tunaendelea kuzungumza haya, maana yake ni kukupa wewe nafasi ya kuendelea kushiriki tena kabla kuchezesha hiyo draw. Nambari ya kampuni ni 22 22 23. Kumbukumbu namba ni neno ITV au namba 777. Kiasi ni buku tu, yani shilingi 1000, alafu unaidhinisha kwa kuweka nambari yako ya siri. Unaacha gurudumu lizunguke. Linaweza likakuchagua kuwa mshindi.
Ule muda wetu mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 tuliokuwa tunausubiri wa kupata superstar wetu wajichagulie zaidi mwisho wa mwezi umewadia.
Yes. Kabisa.
Tunaenda kuchezesha draw sasa kupata kujua ni nani ambaye ameweza kubahatika mwezi huu wa 11 na msimu wake wa sikukuu anaenda kula vizuri kabisa. Huo ndio muda sasa.
Akiwa na milioni 10 na yeah.
Sasa kule Radio 1 ambao unatusikiliza, gurudumu litaenda kuzunguka muda si mrefu hapa ili kuweza kupata mshindi wetu wa mwisho wa mwezi.
Yeah.
Pale kuna gari aina ya Toyota IST, kuna kiasi cha shilingi milioni 15 pamoja na pikipiki 2 na bajaji moja.
Gurudumu linazunguka.
Gurudumu linazunguka sasa.
Gurudumu. Wakati gurudumu linaendelea kuzunguka hapo kuna mtu ana kihoro, mimi nikipata nachukua 15.
Awe noma.
Mimi nikipata nachukua pikipiki mbili na bajaji moja, mwingine anachukua gari.
Nachukua gari. Amechukua gari.
Gurudumu ndo hilo mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 linazunguka.
No.
Yes, namba ya mshindi itatoka muda si mrefu. Yes. Woo!
Safi kabisa.
Mtazamaji wa ITV na msikilizaji wa Radio 1 kokote uliko, kama unatusikiliza na unatutazama, basi nikwambie namba ya mshindi wetu wa jackpot ya Jichagulie Zaidi tarehe 30 mwezi wa 11 2024 inaanza na 0 6 9 2 inaishiwa na 6 3 8. Nambari tatu za katikati zinafichwa sababu za kiusalama. Tunakwenda kumpigia simu sasa mshindi ili tuzungumze naye. I bet atakuwa wa kiume.
Abeti atakuwa wa kike.
Usiniambie.
Hayo wa kike bwana.
Oh, aliyopita alikuwa wa kike, sasa hivi kama huyo wa kiume tu balance tena.
Wewe, girls run the world.
Oh yeah.
Tuache, tuache.
Simu inaita. Simu inaita.
Haya, kitu hicho. Kigezo cha kwanza ni simu kuita.
Yeah, afi background music hii kama ni chuche hivi kidogo. Simu inaita. Hii hapo. Mbona vitu? Okota mtapo, pokea namba ngeni, usipishane na gari la mshahara.
Halo, salamu alaikum.
Halo, alaikum salam.
Wa alaikum salam. Habari?
Salama.
Mimi naitwa Rajab Dizo, Rajab Pesa, Rajab Super.
Sauti nzuri.
Niko na Doli Doli mubashara kabisa muda huu kutokea studio za ITV jijini Dar es Salaam. Umeshiriki mchezo Super?
Ndiyo, nimeshiriki sana, nimeshiriki sana tu.
Mashallah, unaitwa nani bibi na unatokea wapi?
Hajira Ramadhani tokea Pemba.
Hajra Ramadhani kutokea Pemba.
Kutokea Pemba. Okay.
Ndiyo, tokea Pemba, karibuni Pemba.
Hongera sana Hajra Ramadhani. Una umri wa miaka mingapi?
Na Umri wa miaka 28.
28. Hajra Ramadhani, unajishughulisha na nini?
28.
Mama wa nyumbani tu, mimi napika pika, nampikia na mume wangu.
Kachangamka Hajira maisha.
Hajra kashangamka. Hajra. Hajra, nikupe dolidoli uzungumze naye.
Hongera sana Hajira kwa kushiriki.
Ndio.
Ulikuwa una of course utakuwa unafahamu kuhusiana na kampeni yetu ya mwisho wa mwezi ya mchezo Super.
Naifahamu vizuri.
Unaifahamu? Unafahamu pia na zile zawadi ambazo zinapatikana hapo?
Naam, nazifahamu.
Hebu nitajie Hajira.
Kuna milioni 15, kuna boda na bajaji, kuna bajaji na bodaboda mbili pamoja na gari.
Ehe. Ehe. Oh!
Safi kabisa.
Safi kabisa. Hongera sana kwa kushiriki mchezo Super. Uko na mtu yoyote hapo nyumbani?
Ndio, niko na mume wangu, yupo nje kidogo.
Nani? Unaweza kuweka loudspeaker. Kuna habari njema nzuri kabisa, maana ni habari njema afu nzuri kabisa.
Subiri kwanza. Hajra.
Ndio.
Hajra,
Hello.
mumeo ni sawa kusikia hizi taarifa au tumweke pembeni kidogo?
Tuweke pembeni tuendelee.
Tumweke pembeni.
Tuendelee.
Tuendelee, nitampa taarifa baadaye.
Umefanya jambo la wewe una di mbili wewe. Hajira, hongera sana. Wewe ni mshindi wetu wa mwisho wa mwezi huu kupitia Jichagulie Zaidi. Kuna
Nimeshinda.
Hajra, wewe ndo mshindi wetu wa jackpot ya mchezo Super, jichagulie zaidi mwisho wa mwezi wa 11. Hongera sana.
Asante, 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 asante.
Lakini
sasa,
Asante Mungu
mimi na Doli
yes.
wangu, yaani asante habari.
hapa studio hatujui umeshinda nini, na Watanzania pengine wanatamani kujua umeshinda nini.
Utachagua nini?
Dhamana bado unayo wewe na zawadi umezitaja mwenyewe. Unachagua zawadi gani kati ya hizo tatu? Hajra Ramadhani Pemba.
Mimi nataka pesa.
Naam.
Natamani nipate pesa, natamani nipate pesa zinisaidie mimi na mume wangu hapa nyumbani.
Kwa hiyo unachagua milioni 28, milioni 15.
Ndiyo, nachagua pesa.
Hajra, unajua unataka kunivuruga nitaje maana umri wake miaka 28, mimi nataka nitaje milioni 28.
Katabeba mahela. Ukataka sema.
Hajra unataka kuniingiza kingi Hajra.
Hongera sana Hajra.
Hongera sana.
Asanteni, asanteni, asanteni. Nafurahi, nimefurahi, nimefurahi sana, nimepata pesa.
Milioni 15 za mwisho wa mwezi kwenye Jichagulie Zaidi umeondoka nazo ndani ya mchezo Super.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Hongera sana, tutakupigia simu kwa taarifa zaidi.
Alhamdulillah, asante, asanteni sana.
Lakini haraka haraka kidogo, unafikiri ulikuwa unashiriki mchezo Super ukiwa una imani kuna siku utashinda?
Asanteni. Ndiyo. Sikuwa na imani na nilisi ni matapeli. Maana nishashiriki hapa katikati nikaja kuacha, ile hivi karibuni nikasema nishiriki tena baada ya kuona watu wengine wakitangaza, ila siamini, alhamdulillah nimeshinda.
Oh.
Safi kabisa. Hongera sana.
Hongera sana Hajra.
Asante, asante, asante.
Basi tutakupigia simu na kujua utaratibu wa namna gani milioni 15 inaweza ikakufikia huko Pemba uliko.
Asante. Asante sana, asante.
Hongera sana Hajra huyu bwana.
Mimi nataka nisaidie mimi na mume wangu. Jamani.
Miaka
Mapenzi, mahaba.
28, mama wa nyumbani, kutokea Pemba, 15 milioni.
Maika 28. Ndiyo. Kitita hicho.
Lakini ni kuambie tu mtazamaji wa ITV Super Brand, au sio, mshiriki wa mchezo Super, mdau wetu wa dhati kabisa mchezo Super, tunaingia mwezi wa 12 sasa.
Kidizemba.
Tunaingia mwezi wa 12 sasa na imeboreshwa zaidi.
Halo? Halo?
Mwezi huu, mwezi wa masikukuu, zawadi zinakuwa ni maresh hivi.
It's December.
Endelea kushiriki mchezo Super, jiwekee nafasi kubwa zaidi ya kushinda kuanzia kesho tarehe 1 siku ya Jumapili. Kwenye jackpot mtatangaziwa taarifa njema zaidi.
Mambo mazuri.
Lakini nikwambie kubwa kuliko, mkesha wa mwaka mpya tarehe 31 Disemba hadi shilingi milioni 50 kushindaniwa.
Ushaanza kutoa mambo Dizo.
Wapi yetu? Mwezi ushabadilika.
Tuambie tu. Naona umeshindwa kukaa nalo.
Hadi shilingi milioni 50 ubaoni. Mchezo Super, jichagulie zaidi.
Mambo ni super.